Mbona kama mnalaumiana?
Kwanza
Nimesikia.
Poa, shwari.
Umwambia mwenzio hivi, mbona umenikabidhi mizigo?
Unajua nini?
Mmeanza kulaumiana.
Kwa shida nini? Kwani sisi tumelikosa kombe?
Mizigo imekuwa mingi.
I love Yanga.
I love Yanga, Young Africa. I love Yanga, I love Yanga, Young Africans. We win it together, we lose together, we are Young Africans. We win it together, we lose together, we are Young Africans.
Sisi tumepoteza kwa leo, lakini bado tuna imani ya kulibeba kombe hili. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, sisi ndio KIGELEGELE. Sisi ndio Young Africans and we believe, tunaamini katika timu yetu, tunaamini katika wachezaji wetu, tunamwamini kocha wetu Professor Nabi. So what tubabaike na nini sisi? Wanaotia pressure ni wale wa pembeni pembeni kujifanya kwamba sisi eti tukate tamaa, eti tukae mikono nyuma au mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki. Sisi bado tuna imani na timu yetu, tunasonga nao mbele. Hawa hawa wachezaji ndio waliopambana mpaka leo hii sisi kufika fainali. Hawa hawa wachezaji ndio waliofanya mpaka leo hii Tanzania yenyewe ardhi imesherehekea, baraka zikamiminika uwanjani, watu tukaloa. Nyomi umeliona la uwanjani jinsi lilivyojaa. Hii ndio Young Africans full house. When you say full house, it means it is full house kweli.
Sold out,
Sisi dada tumecheza fainali ya CAF Confederation, hatujacheza fainali ya Abiola Cup. Hii ni fainali kweli.
Tunacheza Abiola Cup.
Ishi, kwani unaposema Abiola si sawa useme KIGELEGELE, useme KIGELEGELE Cup, sijui nini Abiola Cup, Ally Kamwe Cup. Ndio. Kwa hiyo sisi tumecheza fainali kweli, na bado tuna imani ya kulibeba ili kombe. Hizi zilizotokea ni mistake tu ndogo ndogo, imetokea kwamba wale mtawaona ni bora kwa sababu leo wameshinda mechi ya leo. So tukienda kuwapiga na sisi huu ni mtego, kwa sababu kila mechi tukishinda wamekutana vibonde, kila mechi tukipiga wao bovu. Sasa tumewasikia kauli zao wanazoziongea sasa hivi.
Nasemaje?
Tulikuwa kila mechi tukishinda wamecheza na mbavu. Mcheza si nani? Wamecheza na mbavu. Mimi wakuta vibonde. Haya, sasa niwaulize madunduka. Hawa ni vibonde sio vibonde? Na naomba mtuambie tunakwenda Tuna kauli zao tumeshazikamata, kauli zao tumeshazishika.
Mmewasikia kauli zao.
Kila mechi walikuwa wanasema sisi tunashinda vibonde, tunapiga vibonde. Sasa na huyu leo kashinda. Huu ni mtego tu. Mimi ndo nakwambia. Yani anayekata utakayekata tamaa wewe pita kushoto, sisi tunaondoka mbele kwa mbele, tunaondoka nao pamoja. Tunakwenda Algeria kwa kuhakikisha kwamba tunachukua ili kombe. Tumeshashinda no mechi ya leo dakika 90 zimeisha, zimesalia dakika 90 zingine. Lile goli la pili lile kwanza nimeona kama yani sijaelewa. Ile ilikuwa offside ile. Unaona namna gani VAR nayo nikategemea labda
VAR imeongea ukweli.
VAR alienda kuchungulia. Mbona sijamwona
Mawasiliano.
Mbona sijamwona refa akifanya hivi? Si wanafanyaga hivi? Alafu baadaye akirudi anafungua hivi uwanja. Mbona hajafanya? Aenda kuwasiliana na nani? Wapi, saa ngapi, kwa mkwapi kwapi, maji yakija utapita wapi? Sasa mimi nakwambiaje, tunakwenda kuwashona kule kule, hapa akai mtu kinyonge.
Goli vipi leo?
Haya kuhusu. Sisi bado tuko stili. So I tell you our fans of Young Africans, don't be the just tunakwenda kuhakikisha tunampiga kule kule, kwani yeye ameweza hapa kwetu, kwao tushinde.
Mnapindua meza.
Meza tunaipindua, wao wanatumia mazulia, watumie nini, sisi tunakwenda kushinda mechi kule kule. Nimeiona nafasi boli limo.
Tuone. Tunashindana hapa. Piga hii tuone boli lipo.
Sasa tunaanza kwa kwani wachezaji si unaonaga wanaanza wanapasha kwanza alafu Ole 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 ole.
Twende.
Mnajifurahisha.
Ole ole.
Inatosha.